Sura ya mtu ile pale alafu ukaiongezea. Lakini ukitumia utaalamu wako ukachora tu katuni, hata ukienda kwa jaji nani, ah, mimi amenichora bana, wewe miguu yako iko hivi kweli, macho yako yako hivi, ah, lakini unajua wewe huyu ni wewe, jamani, huyu ndo baba yenu, unawaambia watoto wake na wananchi na watu wa jimbo lake, unaweza ukawaambia huyu baba yenu ndio yuko hivi. Kwa hiyo nadhani kwenye vyama sasa inawezekana kabisa tukiwa kama anavyosema rais, tukiwa na vyama pengine tukaanza kuwafundisha hata wachoraji wadogo wakajua taratibu, yani unapita wapi wapi, wapi usikanyage, wapi ukikanyaga unaweza ukapata matatizo. Mimi nisamehe kwa sababu nikiongea la mbele naliweka nyuma, la nyuma naliweka vipi, lakini kiukweli ni heshima kubwa ambayo mmetupatia ya kulifanya hili jambo, na natamani kama lingekuwa limefanywa kwa muda mrefu matayarisho yake, ili tulipige debe sana, kwa sababu watu wanaopenda kuangalia hizi kazi wako wengi sana, lakini vile vile sisi wenyewe tunafanya kazi kwenye media, kwa hiyo coverage kupata ile kubwa. Yes, leo tunafanya launch, lakini inawezekana kuna siku tatu. Kwa hiyo tuhakikishe tunaipush hii kitu ili iweze kwenda kwa kiasi kikubwa sana. Bado nataka niongee. Ndio sio watangazaji, lakini pia kuongea si wazuri sana. Kwa hiyo lakini pia naomba niseme kwamba tuna Baba Tao Adam ana kitabu amekitengeneza, anasema Guide to Cartoon Animation and Digital Media Design. Sawa? Ana kopi moja tu ya kwa maana ya hard copy, lakini nyingine zote ziko katika mfumo huu. Kwa hiyo nadhani pia tutakapoanza kwenye nani, pia tunasema kama pia tumeizindua hii kazi yake, lakini vile vile wachoraji hawakuishia tu kuleta katuni huku ndani, mtaona kuna ambao wamejitahidi kutengeneza t-shirts, kwa hiyo pia ni kazi nyingine, lakini pia tunatamani watu ambao watakuwa wanasimamia haya maonyesho tuwaambie watu watakuwa wanakuja kuangalia kwamba wana uwezo wa kupata kopi ya hizi kazi ambazo wanaziona undani. Unaweza kuona mchoro ukasema mimi nataka kopi hii, na nadhani kwa wachoraji tukikaa tukijadiliana kuweka bei za kawaida tu za shilingi 5,000 kwa mchoro mmoja, 10,000 kwa mchoro mmoja au hata zaidi, ili mradi tu tunataka utaratibu wa kubaki na painting katika kuta za hizi nyumba tuongeze na kwamba hebu tuanze pia kuweka katuni, kwa sababu katuni ina tabia moja ya ajabu sana. Mimi nimeshuhudia katuni ambazo nilizichora miaka 5 iliyopita, ukiipost leo iko kuna relevance unaiona kwenye maisha ya leo. Kwa hiyo katuni zinatabiri, zinabashiri. Kwa hiyo tutauomba uongozi utupe ruksa hiyo kwa wachoraji waruhusiwe kwamba wanaweza waka